Yes, bwana JR TV tena nyumbani kwanza kama ilivyo ada, na leo niko na mwanangu hapa msanii the best Mnyama BYOKA.
Yeah.
Bwana BYOKA, naona ulikuwa mhamasishaji mkubwa sana wa shughuli hii ya leo. Tumeona kwenye baadhi ya magrupu na nini, lakini pia tulishangaa haiwezekani mwamba anahamasisha na yeye atakuwepo, alafu siku chache hapa hatuja kuona kabisa hii town.
Yeah, man.
Hii ina maana gani kwamba yani ulikuwa wapi wewe?
Kiufupi mimi nilikuwa niko zangu India, nimetua hapa ndo kama hivyo umeona mheshimiwa hapa ametuita kama msanii wa Arusha, ni jukumu langu kufika hapa. Nimetua tu na pipa dakika kadhaa nilizotimba hapa. Mahojiano ni mazuri, wasanii kibao wako ndani hapo. Tumeongea vitu vingi, kila msanii ametoa maoni, mimi nimetoa maoni. Inatakiwa ifike sehemu mwisho wasanii tuache kutembea na mguu. Unatoka hapa Metropole mpaka Ngarenaro kwa mguu, unatoka pale Ngarenaro mpaka kwa Murombo kwa mguu. Umeona? Wasanii tunatakiwa angalau tupate kitu.
Yes.
Pointi kubwa iliyokuwa hapa kwamba wasanii sanaa yetu izidi kwenda, wasanii waache kutembea na mguu, angalau wapate kitu chochote.
Yes, mimi nafurahi sana kuona ma legend ama mabradha kama nyie mna support angalau wasanii ambao wako chini kidogo nao watazamwe kwa jicho la tatu na Baraza la Sanaa Tanzania.
Yeah, man. Yeah, man.
Lakini tunaona umetoka India.
Yeah, man.
India ulikuwa na maandalizi ya albamu yako ama ni harakati zingine?
Ni maandalizi. Unajua kuna lingoma la Priyanka Chopra pale, niko kama video king. Ya litatoka soon. Unajua watu naweza nikawaambia hivyo wakashtuka. Lakini ni wanashtuka, lakini ni mikakati yangu kama msanii BYOKA.
Acha bwana.
Unajua mimi nimevuka boda, nimefanya makolabo ration kibao, mimi ndo trend ya town. Ukija hapa media zote town, kwanza nawashukuru JR TV kuwepo hapa, maana mmekuwa msaada mkubwa sana kwangu, mmeweza kupush kazi zangu toka 6 day 1, nazidi kwenda top. Sasa hivi interview yangu naona imeenda paka trend pale. Kwa hiyo jinsi gani msanii BYOKA najiona mimi nazidi kwenda kuwa mkubwa.
Mashabiki wa BYOKA, tutegemee kolabo ngapi za nje kwenye albamu yako?
Nikisema nisome hapa unaweza ukashtuka sana, ila niwaambie hivi, bango litaongea lenyewe.
Bwana, BYOKA na kitu kipya na kitu kizuri na kitu kikubwa sana kwa wasanii wa A-Town na wasanii kwa industry ya Bongo Flava Tanzania nzima.
Yeah.
BYOKA kama BYOKA, kitu gani ambacho wewe umezungumza ndani ambacho unataka BASATA wafanye, uongozi mpya wa BASATA?
Yeah. Ni utaratibu wa kikazi. Wasanii hapa kuna wasanii wa music, kuna wasanii wa filamu. Angalau wapate soko kwenda kuuza kazi zao. Kweli kwa sisi wasanii wadogo ambao unajua kidogo mimi naweza nikasema nimejiswitch kinamna fulani, nina uwezo wa kufanyaje, lakini kuna msanii anaanza ule amkami ambao hajajua njia fulani. Si unajua kuna njia madaraja yale tunazungumzia madaraja, inawapa ugumu sana. Angalau kidogo sasa hivi mheshimiwa yuko hapa na ameshasikia maoni yangu, ataenda kuyafanyia kazi na maoni ataenda kuwa makubwa. Ndio maana unatuona tuko hapa media kibao, mko hapa kwa sababu yetu. Kwa hiyo ni nguvu kubwa ya wasanii sisi. Kama media kibao ziko hapa kwa ajili yetu, kwa nini sisi kazi zetu zisiende mbele? Watu waache kupiga lomolomo wasanii. Pia ni washauri wasanii wao wanakuja kwenye mikutano kama sasa hivi. Kuna msanii mwingine anasubiria hapa nimalize interview anipigie simu aniambie wewe hapa ameongelewa nini. Mimi simwambii mtu kitu chochote, mtu ahudhurie mikutano kama hii. Media kibao ziko hapa, kama kuna umuhimu utaulizwa maswali yako. Kwanza shout kwa JR TV, mko hapa, shout media kibao kwa mheshimiwa wenyewe, tuko Metropole, imeisha hiyo.
Yes, bwana BYOKA anakuambia mchana huu wa leo ametoka India kwenye maandalizi ya albamu yake, japo bado hatujapata tracklist ya albamu yake, hatujapata cover, lakini tutegemee mambo mazuri na mambo makubwa sana kutoka kwake. Bwana, shukrani sana bwana BYOKA.
Ase shout out sana JR TV. Nyuma ya kamera naona wanyama kibao kama kawaida yangu, namulikwa mara kibao na makamera ya kutosha, wako wanyama kibao.
Sio poa.
JR TV ni kubwa na BYOKA niko mchezoni nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza.
Usisahau kusubscribe hapo JR TV, YouTube, Twitter, kila kitu. Nadhania paka YouTube iko online ni muda wote. Shout out Maniga, shout out kwa mashabiki wetu wa JR TV. BYOKA nimetua, ndo kama hivyo nimetua. Kitu cha kwanza nimeingia Metropole hapa, nimekutana na wanangu wa nyumbani kwanza, imeisha hiyo.
Ndio. Bwana, mambo sio poa, mambo ni mengi kwa siku ya leo. Naona BYOKA amefunguka kwamba muda huu ametoka India. India kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake. Albamu itakuwa ya moto kweli kweli, tutegemee vitu vingi sana kutoka kwake. Official Franco is my name.
Ciao.